Online TV.
Kamati ya Bunge Haki na Maadili Madaraka ya Bunge imekamilisha kazi ya kuwahoji wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM Jerry Slaa wa Ukonga pamoja na Josephat Gwajima wa Kawe, na sasa hatma ya wabunge hao iko mikononi mwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai baada ya kamati hiyo kuwasilisha mapendekezo yake kwa spika. Kwa siku tofauti kuanzia tarehe 23 Agosti, wajumbe wa kamati hiyo wamekuwa wakihoji wabunge hao kwa tuhuma za kusema uongo, kushusha hadhi na heshima ya bunge. Mahojiano kati ya kamati hiyo na wabunge hao yamehitimishwa baada ya Slaa kwenda katika kikao cha kamati hiyo, ikiwa ni siku moja baada ya mwenyekiti wa kamati hiyo Emmanuel Mwakasaka kuomba kibali cha kukamatwa kwake. Kamati hiyo iliomba kibali hicho kwa spika baada ya Slaa kutofika kwenye kikao cha juzi kwa ajili ya kuendeleza shauri hilo. Hata hivyo, jana Slaa alifika katika mahojiano bila kukamatwa na vyombo vya dola, ambapo inadaiwa alifika katika viwanja vya bunge saa 12 asubuhi. Akizungumza baada ya kumhoji, Mwakasaka amesema wamewahoji wabunge hao na kukamilisha mashauri yote mawili. Amesema anatarajia kukamilisha ripoti ya mapendekezo yao muda mfupi ujao. Alipoulizwa iwapo Slaa ametaja sababu za kutofika juzi, Mwakasaka amesema nia yao ni mbunge Slaa afike mbele ya kamati na amefika. Sasa yale ambayo amejibu kwa nini hajafika jana ni moja ya vitu ambavyo kamati inaendelea kuvifanyia kazi. Kuhusu madai ya mbunge huyo kutopata wito wa kufika kwenye kamati, Mwakasaka amesema unapoahirisha kesi hata mahakamani hupewi tena wito mpya. Tutizame hapa namna ambavyo Jerry Slaa alivyozungumza na nini tamko la kamati.
Niendelee kusisitiza kwamba masuala yote yanayozungumzwa kwenye kamati ya maadili ni ya siri na kanuni zetu za kudumu zinatuelekeza mwenyekiti ndio atatoa ufafanuzi wa kila jambo. Lakini still kuna jamii ya Watanzania ingependa sana kujua na taharuki, ndugu jamaa na marafiki. Swala kubwa liloulizwa ndani ndio hilo hilo ambalo nyinyi mliuliza pale ndani kwamba nini kilijiri na kwa nini kama hiyo warrant imetoka haijatoka. Mimi nilihojiwa na kamati Jumanne na nilishamaliza utetezi wangu na nishawasilisha kila nyaraka iliyotakiwa kuwasilishwa. Na kamati niliijulisha kwamba nilikuwa nimefiwa siku hiyo ya Jumanne asubuhi, ambapo kwa hali ya kawaida ningeomba udhuru nisije kwenye kamati, lakini niliona kwa picha ninayoiona hapa hata ningewaambia wasingenielewa. Kwa jana kwanza nilikuwa na masuala yangu ya kiafya, alafu nikawa nianze safari kwenda mazikoni Arusha, na mimi kama watu wengine nikayakuta kwenye vyombo vya habari. Lakini kuheshimu, ingawa sijaiona hiyo warrant ya kukamatwa, sijatafutwa na jeshi la polisi, na mimi ni mbunge, nikasema nifike leo saa 4. Na nyinyi ni mashahidi. Mwananchi walikuwa wa kwanza kufika hapa. Saa 4 kasoro dakika 1 nilikuwa kwenye kamati. Nimekaa, kamati imejikusanya, imeanza, imeita, na swali liloulizwa ni hilo moja tu kwamba kwa nini sikufika. Nimewaeleza kwamba ningepata summons ningefika. Sikupata summons, nilikuwa na summons ya Jumanne tarehe 24 saa 7 mchana na nilifika. Na kwa mujibu wa sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge kifungu cha 20 kifungu kidogo cha kwanza, niliwasilisha utetezi wangu na mengine ambayo bado ni siri ya kamati na nilikuwa nimemaliza. Kwa naamini kamati itaendelea kufanya kazi zake kwa mujibu wa taratibu.
Kwa hiyo hapo kutokuja kwako ni kwa sababu kupata summons ama kwa sababu ya matatizo ya kiafya na msiba ambao ulikupata?
Vyote vitatu.
Na awali siku ambao mlikuwa mmefanya mahojiano siku ya kwanza, walikueleza kwamba siku ya pili unahitajika kufika kwa mara ya pili?
Hapana, sina kumbukumbu hizo. Kwamba shughuli zote za kamati ya Bunge ya Haki, Kinga na Madaraka ni za siri. Za siri. Mwenyekiti ana mamlaka ya kutoa briefing, lakini mwenye mamlaka ile ya jumla ya kutoa taarifa ni Mheshimiwa Spika. Mimi naomba hilo mniendelee kulizingatia, na viapo vingi. Na mimi katika umri huu nimeshiriki vikao vikubwa vingi. Kwa hiyo nitashangaliwa sana nimekaa kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, siri ya kutoka je kutoa siri ya kikao hiki. Kwa hayo tuyaache ndani ya kamati. Kubwa tu ni ile kupunguza taharuki. Kupunguza taharuki kwa maana ya ule tu mlolongo wa kisheria wa kifungu cha 16 na cha 17 cha sheria hii ya haki, kinga na madaraka ya Bunge, cha jinsi ya kuita mashahidi na jinsi ya kumuomba spika kutoa hati ya kukamatwa, sababu sio kila mtu anafahamu sheria. Mtu mwingine akisikia Jerry Slaa kukamatwa, ndugu wametaharuki. Na katika misingi hiyo ya siri, toka jana tangazo litoke mpaka leo asubuhi sijapokea simu ya ndugu yoyote. Kwa ndugu nao wanapata tabu, labda amekamatwa, labda yuko polisi. Kikubwa tuna nyinyi niwashukuru kuonyesha Watanzania kwamba niko Huru, niko bungeni, mimi ni mheshimiwa mbunge na kinga, niko kwenye eneo la bunge. Nimefika hapa asubuhi, nimefanya shughuli zangu nyingine za kamati, nimeenda pale saa 4. Niwashukuru sana Nipashe. Saa 4 kasoro dakika 1 kwa mbele ya kamati. Kuonyesha tu utii wa ile kauli ambayo nimeipata mwenyewe kwenye vyombo vya habari. Kwa sababu kifungu kile cha 16 cha sheria kinataka niandikiwe summons kwa sababu ya heshima, na sisi ni viongozi tumeaminiwa na wananchi ili kwa nirudie tena. Masuala yote yanazungumzwa kwenye chumba kile ni ya siri na mwenye mamlaka yake mwenyekiti na mheshimiwa spika. Mimi kubwa tu la kutoa tu hofu wa Tanzania, ndugu jamaa, marafiki wapiga kura wa jimbo la Ukonga kwamba tuko salama. Chombo hiki kimeundwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chombo hiki kinawakilisha Watanzania na yote yanayofanyika ni kwa mujibu wa sheria na kanuni za kudumu za Bunge, na naamini atakwenda vizuri.
Leo tulikuwa tunakamilisha shauri la pili la Mheshimiwa Jerry William Slaa, na mpaka hivi tunaongea na nyinyi alikuwepo, alifika mbele ya kamati na kamati hii imeweza kufanya mahojiano na wote wawili, na shahidi wa kwanza ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Josephat GWAJIMA. Tumeweza kukamilisha mashauri yote mawili kwa ukamilifu. Kuna swali lolote?
Labda kimoja, mwenyekiti, jana ulitueleza kwamba umeomba kibali kwa spika ili akamatwe kutokana na kukaidi wito wa kufika hapo jana. Sasa labda tungepata kufahamu ameeleza sababu zote ambazo zimefanya asifike.
Sisi nia yetu ilikuwa ni kwamba shahidi afike mbele ya kamati leo, na yeye amefika mbele ya kamati. Sasa yale ambayo amejibu kwa nini hajafika jana ni moja ya vitu ambavyo kamati inaendelea kuvifanyia kazi.
Lakini kuna taarifa pia anadai kwamba hakupata wito kama ambavyo ilitakiwa kuwa. Kwa hiyo anadai hakuwa na taarifa, hata alipofika hapa anasema ameona tu kwenye mtandao. Sijui hilo likoje.
Jana sio siku ya kwanza ya kufika, tulikuwa naye. Unapoahirisha kesi yoyote hata mahakamani hupewi tena wito. Kwa mfano kama ulipewa summons leo, umepewa hati ya wito leo, kesi ikaahirishwa, hata mahakama za kawaida ikaahirishwa kesi kwamba kesi inaahirishwa mpaka mathalan kesho, mahakama huwa haziishu tena wito mpya kwa kwamba labda kila siku unapoahirisha kesi unatoa summons, kila ukiahirishwa unatoa summons. Utaratibu sio huo. Kwa hiyo yeye alikuwa na taarifa.
Na labda mwenyekiti, jana mlimtafuta baada ya kukosa kufika?
Kamati hii haifanyi kazi ya kutafuta shahidi. Kamati hii inafuata tu taratibu za kuhakikisha shahidi anafika mbele ya kamati kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo zinazoongoza kamati hii, na kitu hicho whether kimefanyika au hakikufanyika, kamati inakuwa haina majibu. Kama angekuwa hajafika leo tungekuwa na lingine la kusema, lakini amefika leo. Madaraka ya Bunge sura 296. Bunge ni muhimili unajitegemea, mihimili iko mitatu na nyinyi wote mnafahamu. Kwa hiyo kuna taratibu za uendeshaji wa bunge na kuna mambo ya nidhamu mbalimbali katika bunge. Kwa hiyo inajiendesha kwa mujibu wa kanuni za bunge, lakini na sheria pia. Kamati ya maadili ishawatajia sura 296. Nidhamu, tunaposema haki, kinga na madaraka ya bunge, sio mbunge peke yake ambaye anaweza kuvunja haki hizo au kinga hizo. Kwa hiyo hapa haletwi mbunge tu, sheria hizo zinaruhusu hata mtu wa nje ya bunge anaweza kuletwa, na mifano ipo. Amewahi kuletwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati ule Mheshimiwa Makonda, amewahi kuletwa Mheshimiwa Mnyeti akiwa mkuu wa wilaya wakati ule, lakini bunge hili limewahi kumuita, sasa ni hayati Reginald Mengi amewahi kuitwa kwa sheria hizo hizo. Kwa hiyo ni sio tu mbunge, anaweza kaitwa mtu yoyote.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.